Ninakukaribisha kwa mara nyingine tena mtazamaji wa vipindi vya RTV, na kwa mara nyingine tena ninakukaribisha katika kipindi hiki cha Dira Yetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumanne masaa kama haya, saa za saa 3 kamili za Kigali, saa ya saa 4 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na wewe ambaye unatazama kupitia mitandao mbalimbali, najua unaweza ukawa uko sambamba nasi wakati tunakwenda live, lakini kama utakuja kuangalia kipindi hiki mara tu baada ya kipindi hiki kuwekwa katika mitandao mbalimbali ya YouTube, najua unaweza ukawa unafuatilia live sasa hivi, lakini kuna ambao watafuatilia kesho na kesho kutwa na siku nyingine tena. Usijali, wakati wowote utakapopata taarifa kutoka kipindi hiki itakuwa ni taarifa mpya kwako, na bado utahitajika wewe kutoa mchango wako kupitia maoni katika kurasa zetu mbalimbali za RBA na Rwanda Television. Mimi ninayekukaribisha kuendelea na kipindi hiki ni Ruziga Emmanuel Masantura ambaye anaendesha kipindi hiki kila siku ya Jumanne, na naye mchambuzi wangu ndani ya studio ambaye atakwenda kunisaidia kuchambua mada ambayo nitakwambia muda mfupi ujao. Lakini ni msabahi kwanza nikimkaribisha ndani ya studio Bwana Hosea Kamau, habari yako?
Salama sana Bwana Emmanuel. Shukran kwa mwaliko. Nimefurahi kuwa hapa. Tuzungumzie ambayo yako mbele yetu.
Naam, tutazungumzia mada ambayo nakuja kukufikishieni hivi karibuni, lakini nikwambie tu kwamba joto ambalo lipo hapa ndani ya jiji la Kigali, ninao uhakika kwamba hata Dar es Salaam joto hili lipo namna hii. Ama kama sisi tumefikia digrii hizi 29, 30 mpaka 35, upo uwezekano Dar es Salaam wakawa wamefika mpaka 39, 40 kwa sababu wao wamezoea joto. Nitakuja kuwa naye mmoja kati ya watu wanaofuatilia sana siasa na sera za kikanda na biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki, anakwenda kwa jina la Khalid Ponera. Atakapopatikana kwenye mitambo tutakuja kuongea naye, lakini nianze moja kwa moja kuambia kwamba mada ya leo itakuwa inajadili zaidi kuhusu biashara katika ukanda na masuala ya kisiasa. Tuangalie, je, mizozo katika ukanda wa Afrika Mashariki baada ya kupatikana kwa wasuluhishi wapya ambao ni Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa akiendelea na usuluhishi katika mzozo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, naye pia Olusegun Obasanjo ambaye alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Nigeria, ambao wamepatikana kuendelea kutafuta suluhu ya mizozo katika ukanda. Je, matarajio kwamba usuluhishi wa mizozo hii unaweza ukawa angalau chachu ya kuendelea kwa biashara katika ukanda huu na tuweze kuona ikishamiri kwa mara nyingine? Ni swali ambalo nakuuliza wewe nikijiuliza mimi, lakini mara nyingi nitajibiwa na wachambuzi wangu ambao nitakuwa nao, mmoja akiwa ndani ya studio, mwingine katika mtandao wa Skype ambapo atakuwa katika jiji la Dar es Salaam akitueleza mawili matatu. Khalid, nafikiri umekwisha kupatikana, habari yako? Kama Khalid haujapatikana ni vyema basi tuanze kwanza na Bwana Hosea. Yes. Bwana Hosea, ni wakati mwafaka tumekuja kusikia kwamba mizozo katika ukanda huu ambayo imekuwa ikiendelea siku hadi siku na maisha ya watu yanapotea, lakini pia biashara ambayo sisi ndio tutakwenda kuijadili zaidi imekuwa ikidorora kwa sababu ya mizozo katika ukanda. Biashara kati ya mataifa haya inakuwa inadidimia kwa sababu ya kutokuelewana kwa mataifa haya, ambapo kunaendelea kukwamisha sera na mipango ya kufanya kazi kwa pamoja. Unadhani mizozo ya namna hii imekuwa ikiathiri vipi kwa upande mmoja kuwepo kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki imara inayoongozwa na sekta binafsi?
Shukran sana Bwana Emmanuel. Nikiangalia kwa mtazamo wangu, unapata kwenye hii jumuiya yetu ya East Africa, hizi nchi zote huwaga zinasaidiana kwa jambo moja ama lingine. Seme kama kunazo bidhaa zinatoka Nairobi zinaingia Rwanda, kunazo zingine zinatoka Dar es Salaam zinaenda mpaka Burundi. So unapata wakati kuna changamoto za kivita, kisiasa, unapata zile bidhaa, ile kutembea kwa bidhaa inakuwa ni shida. Wananchi wanakosa bidhaa ambazo wanafaa kutumia, wafanyabiashara wanaenda hasara na inakuwa changamoto kubwa sana. Kwa hivyo wakati suluhisho la haraka zitapatikana, sisi wote kama wafanyabiashara, kama watumizi wa zile bidhaa, tutakuwa tumeenda vizuri na utapata maisha ya kila mtu itakuwa salama.
Naam.
Yes.
Hilo ni moja, lakini unajua tunaposikia kwamba muingiliano wa watu ni shida kwa sababu mipaka imefungwa, muingiliano wa watu ni shida kwa sababu kuna usalama finyu, hii inaathiri kwa kiasi gani uchumi wa mataifa ambayo ni husika hasa katika ukanda wa Afrika Mashariki?
Now, ndugu yangu, acha nikueleze. Kwa mfano, kunazo bidhaa ambazo mingi ambazo zinatumika, tuseme Rwanda, tuseme Burundi, tuseme Kongo. Unapata zinatoka mataifa ya nje, zinatoka pengine, zingine zinatoka Kenya, zingine zinatoka Uganda, zingine zinatoka Tanzania. So unapata wakati kuna hii migogoro, cha kwanza bidhaa zitaingia. Cha pili, utapata wale wananchi hawapati zile bidhaa ambazo wanafaa kuingiza. Cha tatu, ule uwezo wa wananchi kununua mizigo na bidhaa. Sababu wacha nikupe mfano. Kama saa hii unapata bei ya kununua dola ukiwa na shilingi ya Rwanda imeenda juu zaidi, sababu unapata hakuna ile pesa ya kiinje nyingi ambayo inaingia. So unapata wakati hatufanyi biashara kwa hizi nchi zote za East Africa, unapata ile kupatikana kwa pesa za nje, dola, ile euro inaenda chini. Ikienda chini nayo uwezo wa wananchi kununua bidhaa zozote kwa soko inakuwa pia ni tatizo. So unapata wafanyabiashara wanaumia, mwananchi anaumia, uchumi wa nchi pia unaumia, kwa sababu unapata nchi haiwezi ikajiendelesha peke yake, lazima ikuwe na jirani zake ndio uchumi uinuke. Kwa hivyo unapata sio uchumi wa Rwanda peke yake utaenda chini, ni uchumi wa hizi nchi zingine zote zenye ambazo zinatengeneza zile bidhaa ziingize hapa, na zile ambazo kama Rwanda na zile zingine ambazo tunanunua zile bidhaa za kutoka nje. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto kubwa sana
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba uwepo wa mizozo katika ukanda ni miongoni mwa matatizo ambayo yameongezeka katika yale ambayo yalikuwepo yanakwamisha uchumi.
kabisa ndugu yangu. Unapata kwa saa hii, nikupe mfano. Nimefanya biashara nchini Rwanda, nchini Uganda, nchini Kongo, nchini Burundi. Na unapata kama kwa saa hii Kongo ya Mashariki, mji wa Bukavu, mji wa Goma, unapata saa hii sio rahisi sana kuingiza mizigo kama mbeleni, sababu utapata wale ambao walikuwa wanatumikisha zile bidhaa hawapo, aidha wamekimbia ama hawana uwezo wa kununua. Kwa hivyo wakati napeleka mzigo pale, cha kwanza kuingia unakuwa tatizo, sababu ile usalama haupo. Ukiwa usalama haupo, watumizi wa bidhaa pia hawapo. Kwa hivyo changamoto kubwa zaidi, usalama ambao wananchi ambao wanaohitaji. Hizi vita zikiendelea na hizi changamoto za ukosefu wa usalama inaathiri kabisa hii jumuiya yote na biashara inakuwa ngumu sana kufanyika.
Kuna umuhimu gani wa mataifa haya kukaa pamoja na kujadili na waangalie katika mtazamo wa kiuchumi zaidi na kibiashara badala ya kuangalia kisiasa?
Kwa mtazamo wangu, wanaoumia sana ni wananchi. Unapata wanasiasa wao wanaongelea tuseme vya kwao, lakini mwananchi mwenye ako pale chini, mwenye anaingia, nikupe mfano, tuseme kama hapa Rwanda tuna hii soko kubwa hapa Nyabugogo, kunao wachuruzi wanaenda pale, wananunua bidhaa, anapeleka, hata pengine anavukisha, anaingiza nchi jirani. Wakati ule mpaka unafungwa, ule mwanabiashara tayari mapato yake yamekatika. Mwenye alikuwa anachukua mzigo ile pande nyingine hawezi akaupata. So cha kwanza mapato yanaenda chini, kumaanisha huyo mzazi hataweza kulisha mtoto wake, hataweza kupeleka mtoto wake shule, matibabu na mengineyo. Kwa hivyo unapata wakati hii migogoro inaendelea, sana sana wananchi ndio wanaumia, na ingekuwa bora zaidi kwa viongozi wote pande zote kama wangeungana, wakae chini, wajadiliane, wasikilizane, kwa sababu sisi wote ndugu moja. Wakati vitu viko salama, utapata wananchi wote watabahatika, wananchi wote watasaidika, na kila mtu atainuka, uchumi zote zitainuka na kila mtu atasonga mbele.
Ukiachana na haya masuala ya mizozo ambayo tutarejea kwa vyovyote vile, vikwazo vingine ambavyo vilikuwepo ambavyo kwa kawaida tulikuwa tunasema vipo na labda mataifa yetu yakae na kujadili, vikwazo vingine ambavyo havihusiani kabisa na usalama finyu katika ukanda, vikwazo vingine kabisa ambavyo vilikuwa vinakwamisha biashara katika ukanda ni kama vipi?
Nikiangalia kwa mtazamo wangu kama saa hii kwa nchi za East Africa, zile nchi ambazo ziko na nguvu ya utengenezaji, kwa kimombo tunaita manufacturing, Unapata sana sana Kenya ipo inatengeneza vitu vingi, viwanda vingi viko pale. Tanzania kuna viwanda, Uganda kuna viwanda. Hivyo hivyo pia Rwanda viwanda vinainuka. Sasa unapata kila nchi iko na sheria tofauti sana sana na maneno ya ushuru. Nakupa mfano. Kwa mfano wakati naingiza bidhaa yangu, nimeitoa Nairobi, Kenya, naingiza Rwanda. Rwanda ni nchi moja yenye inazingatia sana maneno ya ulipaji ushuru na kufuatilia yale maneno yote. Lakini ukaenda kwa nchi nyingine, sitataja ati ni nchi gani, unapata yale maneno ya kulipa ushuru hayafuatiliwi sana. Kwa hivyo unapata mfanyibiashara mwenye anaweza kwa nchi nyingine atakuwa anabahatika, lakini unapata hiyo nayo sio solution, sio suluhu, samahani, sio suluhu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati halipii ushuru ambao unahitajika, kumaanisha anapeleka uchumi wa nchi yake chini. Kwa hivyo unapata tukiwa hapa kama Rwanda, tunapata kwingine ushuru wao hauko juu sana ukilinganishwa na yetu, kwa sababu sisi hapa tunafuatilia na
Ni vipimo ambavyo havilingani ama ni ufuatiliaji na utekelezwaji wa sheria?
Ni ufuatiliaji na utekelezaji wa sheria.
Vipimo si shida.
Vipimo si shida sana. Vipimo si shida sana, sana kwa sababu kuna East Africa hii jumuiya, kuna vile wanabiashara wako na ile bodi ya biashara imejaribu kulainisha hiyo.
The East African Business Council.
So unapata ile inafuatilia kwa sababu kwa mfano bidhaa ambazo zinatoka nje ya East Africa zikiingia hapa, kuna taxes mingi hazilipi. Unapata tu nalipa pengine VAT peke yake. Lakini ile kufuatilia ya zile taxes zingine, zile ushuru zingine, Rwanda si tunafuatilia vizuri, kwengine hawafuatilii sana. Kwa hivyo unaona mfanyabiashara mwenye ako Rwanda atabaki anaumia ukimlinganisha na wa nchi nyingine.
Wewe umekaa miaka mingapi ndani ya Rwanda?
Kwa saa hii niko na miaka 5 naenda na nusu.
Miaka 5 Na biashara umesema umefanya katika mataifa karibu yote katika ukanda huu.
Miaka 5 naenda na nusu.
Isipokuwa
Kweli kweli, isipokuwa Tanzania sijafanya sana, lakini na mengine yote, Burundi, Kongo, Uganda, Kenya, kote nimepafanya biashara.
Sasa turudi katika mada yetu ambayo tunaangalia athari za migogoro kibiashara. Tuangalie ni bidhaa zipi ambazo tunaweza tukasema mizozo hii ipo inaziathiri moja kwa moja. Bidhaa zipi?
Utapata zile bidhaa ambazo zinaathirika sana ni zile bidhaa ambazo sio za lazima kutumika. Tuseme kama maneno ya urembo. Wakati kuna migogoro, wakati kuna ile misukasuko, sio lazima mtu ajirembeshe. Sababu utauliza, nitaenda kununua unga ama nitaenda kununua mafuta?
Unachagua sasa.
Unachagua sasa.
Hapo na mtu anachagua kuishi.
Watu tofauti. Lingine utapata watu wengine ambao wako kwa mijengo. Tuseme kama watu ambao wanatengeneza vitu vya kujengea, chuma, ile sementi ile. Utapata mijengo kama haijengwi, zile bidhaa zitanunuliwa. Magari yatanunuliwa. Zile spare parts za magari hazitatembea sana. Kwa hivyo unapata zile bidhaa ambazo zinaweza zikatembea kwa urahisi ni zile ambazo zinahitajika. Kwa kimombo tunazitanga basic needs, ambazo basic goods, kama vyakula, kama sabuni, zile ambazo watu waweze wakaishi bila. Kwa hivyo unapata wakati hii migogoro inaendelea ya kisiasa, ya kivita, ya nini na nini, zile kampuni ambazo zinatengeneza bidhaa zenye sio lazima zitumike kila siku na kwa umuhimu sana, zitaenda kuathirika. Zitaenda kuathirika kwa wafanyabiashara wa hizo nchi na kwa wale ambao wanazitengeneza. Shida kubwa.
Ni shida kubwa. Nao turudi sasa kwenye upatikanaji wa wasuluhishi. Baada ya João Lourenço, rais wa Angola, kwenda katika Umoja wa Afrika, watu walianza kusema sasa itakuwaje usuluhishi huu kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, na pia makubaliano ya Nairobi yalikuwa kidogo yanasuasua, lakini Umoja wa Afrika na majumuiya zote kwa pamoja zimeamua kwamba sasa João Lourenço atakuwa nafasi yake inachukuliwa na Olusegun Obasanjo alikuwa rais wa Nigeria, na upande mwingine Uhuru Kenyatta ataendelea kuwa katika usuluhishi huu. Labda hii inatupa matumaini yepi katika kuhakikisha kwamba angalau amani inarejea, na amani inaporudi basi biashara itashamiri?
Naam, kwa mtazamo wangu
Hebu utaniwia radhi kidogo nimpokee Bwana Khalid Ponera. Bwana Khalid, habari yako?
Naam, habari ya hapo studio.
Habari ni nzuri sana na kukaribisha sana katika kipindi cha Dira Yetu, kipindi cha RTV, na tumekuwa kidogo na Bwana Hosea tunajadili kuhusu matumaini yaliyopo baada ya kupatikana kwa wasuluhishi ambao watakwenda kuendeleza mpango wa amani katika ukanda wa Afrika Mashariki, hasa katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Labda nianze moja kwa moja na wewe, inatupa matumaini yepi kwamba angalau biashara inakwenda kushamiri upya na watu watarejea katika hali ya kawaida baada ya wasuluhishi hawa kutajwa kwamba wanakwenda kuendelea na kazi?
Ni kweli usuluhishi wa mizozo ya kikanda una faida na umuhimu mkubwa katika kuimarisha biashara za kikanda, kama ikizingatiwa kwa sisi Tanzania, zaidi ya 60% ya mizigo ya bandari yetu inaenda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, inakuja Rwanda, mengine tunapeleka huku kwa njia ya kusini ambapo tunaongelea nchi kama za Malawi na Zambia. Kwa hiyo tunapopata changamoto kama hizi zina affect au kuathiri kwa kiasi kikubwa sana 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 katika kuimarisha biashara, katika kukuza biashara za kikanda, yani regional trade. Na kwa kupatikana hawa wasuluhishi wapya ambayo tunamuongelea Olusegun Obasanjo, tunaongelea ndugu Uhuru Kenyatta, nafikiri kutatengeneza room au environment ya kupata solution au kupata utatuzi haraka iwezekanavyo. Huo kwa mtazamo wangu hapa.
Naam, ni vyema kwamba wewe pia unaonyesha matumaini, lakini wakati tunajadiliana na Bwana Hosea nilikuwa namuuliza bidhaa ambazo zinaathirika zaidi, na ametaja zaidi bidhaa ambazo zinavuka katika ukanda huu, na akataja pia bidhaa ambazo mara nyingi zinakuwa si za muhimu sana. Ametaja kwa mfano vifaa vya urembo ambavyo watu wanakuwa havihitaji sana wakati wa vita, kwa sababu wanakuwa wanaharakisha kuangalia jinsi ya kuishi. Kwa hiyo chakula kinanunulika zaidi kuliko vifaa vya urembo. Sasa tuangalie moja kwa moja kwa wewe ambaye uko ndani ya jiji la Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam imekuwa ikiwa chanzo kizuri cha bidhaa katika mataifa haya ya ukanda wa Afrika Mashariki, iwe Rwanda, iwe Burundi, iwe Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa upande wa mashariki. Na leo hii upo katika maeneo ambayo umekulia ya Ubungo. Magari ni kama ambavyo tumezoea kuvuka kwa magari ya mizigo na bidhaa mbalimbali ambazo zinakuja katika ukanda huu, na labda watu wafanya biashara baada ya kusikia kwamba wasuluhishi wamekwisha kupatikana na mataifa yanahitaji kuwa na amani, wana mtazamo gani?
Naam, kiukweli kwa hapa Dar es Salaam ukizingatia watu wengi walikuwa wanafuatilia huu mzozo tangia ulivyoanza mpaka ulipofikia hapa sasa hivi, ni kama tumepata ahueni. Kama mnakumbuka wiki 2 au 3 zilizopita, madereva wa Tanzania wa huku nyumbani karibu 40 walipata kutekwa, wakapata kashikashi kidogo, lakini baadaye wakafanikiwa kurudishwa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo baada ya kupatikana haya mazungumzo, tunaona kidogo kuna ufueni. Kiukweli tunaliona ombwe, tunaiona ile vacuum. Mwanzo tulizoea kwa soko letu la Kariakoo, tulizoea kukuta Wakongo wanajazana wengi Wakongomani, tulizoea kukuta watu wa Zambia, lakini tangia umeanza huu mzozo imekuwa tofauti. Ukitembelea soko letu kubwa kabisa la Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam Tanzania, unaona kabisa kwamba kuna utofauti. Kwa hiyo kama sisi kama Tanzania tumekuwa tumeathirika kutokana tunakosa hiyo pesa ya kigeni. Wakongo walikuwa wanakuja kuspend dollars hapa, wanatumia dola. Tumeanza kukosa pesa ya kigeni, tumekosa hao wageni waliokuja kufanya transactions Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo baada ya kupatikana hili, baada ya kupatikana wasuluhishi, sisi tunashukuru na tunatumai tunaenda kupata solution ya hili tatizo ambalo lilikuwa Kumba kama kanda ya Afrika ya Mashariki, kama kanda ya SADC.
Naam, Khalid, nitarudi kwako, naomba ubaki kwenye mtandao. Labda Bwana Hosea, kama unavyomsikiliza Khalid anasema yeye mwenyewe kwa kusikia tu kwamba angalau wasuluhishi wamepatikana na mataifa na wanaohusika katika mzozo wanahitaji kukaa na kuzungumza kwenye meza ya majadiliano na maridhiano, anasikia ahueni yeye binafsi kama mtumiaji tu wa bidhaa. Je, watu wale ambao wako katika biashara moja kwa moja unafikiri wanajifikiaje? Lakini nirudi kwako moja kwa moja. Tunapokuwa tunataja biashara katika ukanda, tunakuwa tunazungumzia ushoroba wa kaskazini na ushoroba wa kati, Central Corridor na Northern Corridor. Sasa wewe unatokea nchini Kenya, Khalid anatokea nchini Tanzania. Yeye anasema kidogo alikuwa anaona kwamba itaathiri kwa kiasi kikubwa biashara katika ushoroba wa kati ambao unakwenda moja kwa moja mpaka kwenye bandari ya Dar es Salaam na bandari nyingine zilizopo ndani ya Tanzania, iwe bandari ya Tanga, iwe bandari ya Mtwara, zote zinaathirika kwa vyovyote vile. Wewe unadhani kwamba pia hii inagusa bandari ya Mombasa ama kuna suluhisho, kwa sababu kuna mataifa mengine ambayo yanatumia bandari hiyo ambayo yana amani kidogo?
Bwana Emmanuel, ukiangalia vyema utapata zile bandari mbili ambazo tunazo kubwa ni bandari ya Mombasa na bandari ya Dar es Salaam. Na hizi nchi zote ambazo kwa kimombo tunaziita ziko landlocked. Ukianzia Uganda, Landlocked.
Hizi wanaziita land linked.
Utapata zote zinatumikisha hizo bandari mbili. Kuna mwingine atasema angechukulia Mombasa, mwingine Dar es Salaam. Sasa unapata wakati biashara isongi venye inafaa. Cha kwanza zile container ambazo tuseme kwa mwezi tulikuwa tunaleta container kama 50 kutoka bandari ya Mombasa, sababu kuna wateja ambao wangenunua tayari, zile zinapunguka hata si kwa nusu, tuseme kama kwa 90%. Napata pengine mlikuwa mnaleta 50, mtaleta 5, na zile 5 inategemea pia ni gani. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu mwenyewe, hata nikiangalia biashara ya kwangu, tuseme kama pale Bukavu na Goma, kila mwezi nilikuwa na sukuma tuseme kama container 2 kwa mwezi. Saa hii kutoka migogoro ianze mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, sijasukuma chochote. Kampuni moja peke yake. Kampuni zingine ngapi ambazo zimeathirika? Kwa hivyo unapata ile migogoro isipopatikana suluhu ya mapema, biashara zetu zitaendelea kuathirika. Kumbuka hizi biashara, unajua wakati tunaangalia biashara ya ukanda wote, sio wenye wanaleta peke yake. Kuna wenye wanaleta, kuna wenye wanatumia, na inaajiri watu wengi sana pale katikati. Kwa hivyo wakati kuna shida ya mizigo kutembea katika nchi zote, watu wengi watapata wanaumia, wafanyabiashara na wananchi. Hawa viongozi wapya ambao tumepata ambao wameingia wasuluhishe hili jambo, kwa kwanza naona ni watu ambao wako na uzoefu, wamekuwa marais na viongozi wakubwa kwa muda. Kwa hivyo pia wako na ile hekima, na tungewaomba sana kama wangeingia na watupe suluhu, hata kama ni kwa wiki mbili, mipaka ifunguke, biashara iendelee na maisha isonge mbele.
Na maisha yasonge mbele. Na wakati huu ambapo tunaombea hilo pia, nadhani wananchi pia wanakuwa wanatakiwa wawe na mchango wao. Unadhani mchango wa wananchi ni upi? Iwe wananchi ambao wako katika maeneo hayo yenye mizozo, lakini hata wananchi katika maeneo tofauti, nadhani lazima wawe na mchango wao katika hili. Ni ipi?
Hiyo kweli.
Ni maombi au pia na maoni?
Mchango wa wananchi ni muhimu sana pia, kwa sababu unapata si wote, nilikwambia si wote mandugu. Ndugu yangu nimesikia akisema pale Kariokor alikuwa anapatana na watu wote wa Zambia, Warundi, Wakongomani, wote wanaendea mzigo pale. Sasa hii ukienda soko Eastleigh, tuseme kama miezi iliyopita, utapata watu aina zote. Utapata na Wanyarwanda, Warundi, Wakongomani, Waganda, wote wanachukulia mzigo pale, wanaenda kuuza sehemu tofauti. Ile muonekano wa raia, cha kwanza, hata kama wataomba, lakini ni muhimu pia sana wakuwe na fikira na maongeo ambao Tunaita ni positive. Unapata waongee vitu positive, wakuwe na muonekano wa kuona mbele kuwa vitu zitapata suluhu.
Chanya.
Kwa sababu unapata shida moja ambayo iko siku hizi, unajua kuna mitandao. Na wakati mwingine kuna uongo mingi sana kwenye mitandao. Kwa hivyo pia ni muhimu wananchi waangalie habari ambazo ni za ukweli, zenye si za ukweli, na hivyo hivyo waongee zile vitu ambazo hazitaleta kuongeza ile uhasama, kwa sababu wote wanahitajiana, wote wa hizi nchi zote wanahitajiana. Kwa hivyo pia mchango wao unahitajika sana.
Bwana Hadidi, bado unanisikiliza kwenye Skype?
Naam, nakupata vizuri.
Naam, Bwana Hosea anasema kwamba suala la wananchi kujua kwamba pia wana mchango katika usuruhishi na utatuzi wa migogoro hii ni muhimu sana, kwamba lazima kila mmoja ajitambue katika nafasi yake kwamba anaweza kawa na mchango, ikiwa ni pamoja na kuwa na fikra chanya na maoni chanya, kuhakikisha kwamba wanawajenga pia hata waliopo katika meza ya mazungumzo. Na wewe ndivyo unavyoona hivyo?
Naam, ninaafikiana na ndugu yangu Hosea kutoka Kenya. Ni sahihi kabisa, kama wananchi lazima na wenyewe wawe inclusive, yani tuhusike, sio wahusike, tuhusike kwa sababu na mimi pia ni memba wa wananchi. Lazima tuhusike kikamilifu katika kuhakikisha tunapata ufumbuzi wa hii migogoro ambayo inajirejea kila siku. Hii inatukwamisha kwa kiasi kikubwa sana sisi kama wananchi, inakwamisha nchi kama nchi, inakwamisha ukanda regional kama ukanda. Kwa hiyo nafikiri ni muda na ni wakati sahihi kwa sisi wananchi wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, kwa sisi wananchi wa Southern African Development wa SADC, wote tukutane pamoja ili tuweze kulisukuma ili gurudumu la maendeleo, kusukuma ili gurudumu la biashara mbele, ili nchi kama Afrika tuweze kuwa na uchumi ambao unakuwa stahamilivu.
Khalidi, tumekuwa tukisikia mazungumzo ya kuwa na soko la pamoja katika bara zima la Afrika, na hii si mazungumzo tu, hata mikataba ilifanywa na ratifications zikafanywa na mataifa zaidi ya 49 yamekwisha kurasmisha mkataba huu ili uanze kutekelezwa, na tupo katika hatua ya utekelezwaji. Wakati tunafanya hatua ya utekelezwaji wa kuwa na soko la pamoja, mara tunaanza kuwa na kanda zikiwa haziongei vizuri na kuwasiliana vizuri. Nazungumzia jumuiya za kikanda. Tunaona mataifa ambayo yanatakiwa kutekeleza soko hilo bado yanafunga mipaka na yanakuwa na naweza nikaita ukiritimba na wanachokiita protectionism ama kubana soko la ndani ili watu bidhaa za nje zisiingie, ama zinapoingia zinakuwa zinatozwa ushuru mkubwa. Hii pia haudhani kwamba inadidimiza uwepo wa soko hili la pamoja la Afrika?
Naam, ndugu mwendeshaji, upo sahihi kabisa. Kuweka hizi sera ambazo zinanyanyua bidhaa za nyumbani na kudidimiza bidhaa zinazoingia, nafikiri kwa namna moja au nyingine ni lengo jema tu la serikali husika katika kunyanyua bidhaa za nyumbani kwake. Lakini sisi kama tumeamua kuwa ndugu, sisi kama tumeamua kuungana kwa pamoja, nazungumzia kwa mfano Jumuiya ya Afrika ya Mashariki ambayo tuna members kama 8 sasa hivi, akijumulishwa na ndugu yetu DRC, Rwanda, Burundi, sisi Tanzania, tunaye Somalia. Nafikiri lazima tukae chini tutizame upya sera zetu, lazima tukae chini tutizame upya mipango yetu ili tuweze kurudi katika misingi na kufanya kitu kimoja. Mimi na Disemba ya mwaka jana nilitembelea eneo lililotengwa na serikali ya Uganda. Ukishavuka boda tu ya kutoka Tanzania, ukishavuka boda ya Mutukula ni kama kilomita 12, limetengwa eneo kubwa sana kwa ajili ya kujenga soko la pamoja la Afrika ya Mashariki. Nikazungumza na wenyeji wa pale, unfortunately expectations zao hazikuwa nzuri. Kwanza walikuwa wanalalamika lile soko lilipojengwa sio rahisi kwa mtu utoke Uganda, utoke Rwanda, mtu atoke Kivu, mtu Bugesera, Rwanda, au mtu atoke Bujumbura ama SADC.
Naona mtandao si mzuri sana, mtandao si mzuri sana Khalidi, naona kidogo inakuwa inakatakata line. Nafikiri waliopo katika mitambo watakupigia tena ili kuangalia kwamba mambo yanakwenda sawa. Lakini Bwana Hosea, kama ulikuwa unamsikia, amezunguka maeneo mbalimbali katika ukanda wa Afrika Mashariki na alikuwa anazungumzia mradi ambao ni wa kikanda ndani ya Uganda, lakini alikuwa anaona anazungumzia matarajio ya watu wa Uganda kwamba mradi huo unatakiwa uwarahisishie watu wote katika ukanda na si Waganda peke yao. Ili suala la kuwa na utaifa, wakati tupo tunazungumzia ukanda na kuwa na bara zima, kufungua mipaka, bado taifa linakuwa na sera tofauti ambayo inafunga mipaka badala ya kufungua mipaka. Ili unalizungumziaje Bwana Hosea?
Naam, kwa maoni yangu naonelea inakuwa vyema wakati nchi zote zinaweka mipaka ikiwa huru, sababu utapata kwa sasa hivi nchi zote hazitoshani. Kuna zile ambazo zina nguvu ya ukulima zaidi, ardhi inaruhusu. Kuna zile ziko na nguvu ya manufacturing zaidi, sababu technology, pengine teknolojia imeendelea mbele kidogo. Kwa hivyo wakati zinafungia bidhaa za taifa peke yake, utapata ile nchi hata kuendelea mbele itakuwa tatizo kidogo. Kwa hivyo kwa muoneko wangu mimi ningeona ingekuwa vyema kama wafungue bidhaa ziingie, ile ambayo iko na tuseme quality ya juu zaidi, mnunuzi ataichagua na atainunua.
Tuirudishe hii swala la kujaribu kuwa nazungumzia sifa ambazo mataifa yanakuwa nayo, inakuwa ni kufunga na kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna kujilinda na utaifa zaidi, ambao utaifa lisingekuwa jambo baya, lakini linatumika zaidi kama protectionism. Haudhani kwamba tukiipeleka hata katika haya masuala ya kiusalama inahusika? Kwa sababu kama mataifa yanakuwa hayaunganishi mtazamo na matakwa na mahitaji ya kila taifa, kwa hiyo kila taifa linakuwa linasema kila taifa lina faida tofauti na ambazo taifa jingine linazo au maslahi. Kwa hiyo taifa linakuwa lina maslahi tofauti na maslahi ya taifa jingine. Matokeo yake tunakuwa hatuna maslahi ya kikanda na maslahi ya kibara. Hauwezi ukalihusisha moja kwa moja na hizi chokochoko ambazo tunaziona za kisiasa zinazoleta usalama mbovu?
Naam, ndugu yangu Emmanuel, utapata kama tungekuwa na ile ufamilia mwema wa wana East Africa, hizi zogozogo zote hatungekuwa nazo, sababu ungepata vile tu bidhaa ambazo zinaweza zikazunguka hapa humu kwetu, utapata pia ile usalama ingekuwa ikifanyika vile, ingekuwa inaendelea vyema zaidi
Ndiyo, kwa sababu kumlinda jirani yako ni kwa faida yako na maslahi yake ni maslahi yako.
kwa faida yetu si wote na maslahi yake. Hiyo ni kweli.
Naam.
Kwa mfano seme kwa jirani yako pale nyumbani aingiliwe na wezi usiku, apige nduru, utakaa kwako kitandani ama utaingia kumsaidia kama jirani mwema?
Naam. Jambo la haraka ni kujua kwamba huyu atakapomalizwa nitakayefuata ni mimi. Kwa hiyo moja kwa moja inabidi nikamsaidie, tuwe na nguvu moja ya kummaliza adui.
Kweli kabisa, hiyo ndio ambalo linafaa. Kwa hivyo kwa muonekano wangu mi ningesema sisi wote kama wana East Africa, nikisikia ndugu yangu ako na shida ile pande nyingine ya mpaka, muhimu nimsaidie yale matatizo yaishe, ndio wananchi wake na wangu maisha yao yaendelee vyema.
Naam.
Ndio.
Na, sasa turudi tena kwa Bwana Khalid, nafikiri amekwisha kupatikana na mtandao hivi sasa ni mzuri. Wakati tunazungumzia uwepo wa mizozo ya kisiasa, tumekuwa tukijaribu kuzungumzia wanaoathirika kama ni wananchi, lakini pia hata wanasiasa wanaweza kaathirika kwa upande mwingine, kwa sababu wanasiasa hawa hawa wakitoka ofisini wanakuwa wananchi wa kawaida. Bwana Khalid, nafikiri kuna jambo ambalo tunakuwa tunajisahaulisha kwamba wakati mwingine wanasiasa si wananchi, ama wewe unaionaje?
Ni sahihi kabisa unachokizungumza ndugu yangu, lakini kwa hapa nyumbani naona mzozo umekuwa, ili jambo limekuwa tofauti. Kama ukiangalia kwenye posti za baadhi ya viongozi wetu wengi walioonyeshwa kusikitishwa na kinachoendelea DRC, Wengi walionyeshwa kuguswa na kinachoendelea DRC. Kwa hiyo nafikiri si wanasiasa wote wanaojiweka kando, lakini kuna baadhi ni mimi naweza nikasema ni irresponsible, kwa sababu kama ulivyoongea naweza nikakunukuu, ulisema usalama wa jirani yako ni usalama wako wewe, ustawi wa jirani yako ni ustawi wako wewe. Sisi kama Tanzania, usalama na ustawi wa Rwanda ni faida kwetu, usalama ustawi wa Kenya ni faida kwetu. Kama unakumbuka, tushakuaga na matatizo kadhaa kati ya sisi na Kenya, tulikuwa tunasumbuana sumbuana kidogo, maneno ya hapa na pale, lakini tunashukuru kwa diplomasia yetu nzuri, tunashukuru kwa uongozi mzuri wa Rais Samia Suluhu Hassan, mambo yameenda sawa sasa hivi. Sisi na Kenya ni a brother and sister. Hivyo hivyo kwa DRC, kama uliona rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliweza kuitisha kikao cha kikanda, akaita viongozi wa SADC Troika, wakakutana Dar es Salaam, wakajaribu kuzungumza ili kuweza kupata solution, lakini haikufikia sehemu mbaya sana, mambo yalienda vizuri. Of course walikuja viongozi wote, ingawa rais wa DRC Tshisekedi alishindwa kuhudhuria, ila alituma mwakilishi wake. Rais wa Rwanda Mheshimiwa Paul Kagame aliwepo yeye mwenyewe. Rais wa Afrika ya Kusini kama mnakumbuka, Mheshimiwa Ramaphosa naye alikuwepo Dar es Salaam. Walikaa chini wakayazungumza. Kwa hiyo nafikiri hata viongozi wetu hawafurahishwi na yanayoendelea, na wachache wanaojaribu kujiweka pembeni ndio wao tunasema irresponsible leaders.
Hawachukui majukumu. Nafikiri Khalid uko sahihi. Nikumbushe tu wanaofuatilia kipindi hiki kwamba kupitia mkutano huo ambao umefanyika katika jiji la Dar es Salaam ulioitishwa na Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Ruto, ndio mwanzo wa tunachokizungumzia sasa hivi, kupatikana kwa wasuluhishi wapya, kwa sababu jumuiya za kikanda, inazungumzia SADC na East African Community, kwa pamoja wanakubaliana na wasuluhishi hawa wapya ambao wanakwenda kuchangia kwa namna moja ama nyingine kutafuta suluhu ya mzozo huu. Kwa hiyo mkutano huo ulitoa matokeo chanya ambayo tunaweza tukasema sasa hivi tunaweza tukachukulia kama msingi wa kuja kupatikana kwa amani katika ukanda wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hatimaye amani katika mataifa mengine ambayo yapo katika ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini Bwana Khalid, kabla sijakuachia, nikuulize swali moja tu ambalo ningependa uligusie moja kwa moja wewe kama mhusika, kwa sababu kama mwananchi unakuwa unahusika moja kwa moja na madhara yanawagusa hata nyinyi ambao mko katika sekta mbalimbali. Tunapozungumzia kudorora kwa amani katika ukanda na tunapozungumzia kutafuta suluhu ya mizozo katika ukanda, mwananchi wa kawaida ambaye ni wewe pamoja na mimi, mara zote tumekuwa tukitarajia maamuzi ya wanasiasa, na jumuiya hii ambayo tunaizungumzia Afrika Mashariki ni jumuiya ambayo walikuwa wanasema wanataka waijenge kupitia private sector. It's a private sector driven community, jambo ambalo nadhani linatakiwa lihusishwe moja kwa moja. Unadhani nini kifanyike ili maslahi ya kibiashara ndo yatawale majadiliano na mazungumzo katika ukanda wa Afrika Mashariki badala ya kuwa na ya kisiasa zaidi?
Well, that's a tricky question kwangu, lakini naweza nikajibu vizuri. Sisi Tanzania tuna sera moja ambayo tunasema ni economic diplomacy, diplomasia ya kiuchumi. Kama unaweza kurecall miezi kadhaa nyuma, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kuwa brief mawaziri wote wajaribu kutengeneza environment ambayo tutakuwa beneficial kiuchumi. Kwa mfano, alizungumza na waziri wa afya akamtaka atengeneze mazingira yatakayoweza kuifanya Tanzania iwe healthy tourism. Unaona? Kwa hiyo ukizungumzia swala lako uliloniambia, nafikiri ni sera kama sera za serikali husika ndizo zinazoweza kuidrive nchi ama na wananchi katika muktadha huo.
Naam, asante sana Bwana Khalid. Nafikiri Bwana Hosea, kama unavyomsikiza Khalid anasema sera ndo zinazoongoza mwenendo wa mataifa yetu katika ukanda. Sasa hizo sera tunazozungumzia, umegusia kuwa na the East African Business Council. Je, unadhani ina meno, inang'ata, ina nguvu za kuweza kuamua ama kusukuma wanasiasa kuwa na maamuzi ambayo ni ya maslahi ya kibiashara zaidi badala ya kuangalia maslahi ya kisiasa zaidi?
Naam, utapata ile council ina meno, ingalao kuna zile nafasi, kuna zile nchi ambazo inafanya kazi, kuna zingine haifanyi kazi vizuri. Kwa mfano, utapata inakuwa rahisi sana kufanya kazi Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, kwa sababu zile nchi zinatilia maanani yale makubaliano ya ile council. Sisemi wengine hawatilii, lakini unapata zile sera hazifuatiliwi kwa undani zaidi kwingine kama vile ambapo tunafuatilia hapa pengine Kenya. Kwa hivyo ile ingekuwa muhimu. Sera ni nzuri, lakini sera zikiwa na hazifuatiliwi zinakuwa ni bure, inakuwa tu ni porojo.
Inakuwa ni porojo.
Kwa hivyo ingekuwa nzuri, sera zipo, sasa ile kwa kimombo tunaita implementation ifuatiliwe vizuri, ifikie kila mtu ambapo itaonekana iko usawa.
Utekelezwaji kutekeleza.
Lakini sera tu zikiwa na hazifuatiliwi kwingine, itaonekana kama ile council haina meno.
Sasa nirudi hapa kwamba unaonaje katika usuluhishi huu sekta binafsi ikahusishwa, kwa sababu sekta binafsi ndio inaathirika zaidi
Swali ngumu kidogo, lakini kwa maoni yangu ukaangalia zile biashara nyingi kubwa zinaendeshwa na private sector. Angalia mabenki, angalia manufacturing, mengi yanaendeshwa na private sector. Ile changamoto tuko nayo, si unajua wanasiasa ni wanasiasa tu, hawezi wapea wale wakubwa yale makampuni makubwa waingilie sana, lakini kama ingekuwa ni mie ningesema pia hao ambao ni wa private sector wapatiwe nafasi katika yale majadiliano, wapatie watu wa private sector nafasi, wapatie pia kanisa nafasi, pia hata kama ni msikiti wapatie nafasi, kwa sababu wote ni stakeholders.
katika majadiliano haya?
Kuna watu ambao wanawaongoza, hata kama sio wengi kama wananchi wote, lakini bado kuna watu wanaongoza. So ingekuwa muhimu hata private sector ingepatiwa nafasi ichangie, inaweza pata suluhisho.
Bwana Khalid, unamsikiliza Bwana Hosea anasema jopo la wasuluhishi liangaliwe upya. Wewe unaonaje?
Naam, nakubaliana na Bwana Hosea, lakini nafikiri tuwape muda hawa wasuluhishi wa sasa hivi, ndugu yetu Olusegun Obasanjo na ndugu yetu Uhuru Muigai Kenyatta, tuwape muda tuone wanatufikisha wapi, kwa sababu ni matumaini yangu wote lengo lao ni tupate amani ya kikanda, tupate amani ya bara zima la Afrika. Sidhani kama hata wao wenyewe wanapendezwa na haya maisha ambayo tunaishi Afrika mara kwa mara. Na sasa hebu tuwaachie kidogo na wengine, kama mlisikia kuna Ukraine huko na Russia, tuwaachie kidogo na wao.
Tuachie na wao, na wakati tunawaachia Ukraine na Russia wajisoti kivyao, na sisi tunajadili migogoro yetu huku. Mimi nilikuwa nataka tu kujua unadhani wawakilishi hawa wanawakilisha, wasuluhishi hawa wanawakilisha kweli maoni ya waathirika wote? Nazungumzia waliopo katika vita, wananchi wanaoathirika katika vita, lakini hata wafanyabiashara na wanunuzi wa bidhaa hizo ambazo zinazunguka katika ukanda, kwa sababu sisi tumejikita zaidi katika masuala ya athari za mizozo kibiashara na faida za majadiliano na suluhishi katika biashara hii kuweza kushamiri upya.
Naam, ni sahihi, lakini sitaki kuamini kama kwa watu wawili peke yake, ndugu Obasanjo na ndugu Kenyatta, wanaweza wakawasilisha mawazo ya millions of East Africans. Nafikiri ingetengenezwa jopo la watu wote ili tuweze kupata solution ama tupate suluhu ya moja kwa moja. Wangepatikana watu kutoka M23, wangepatikana watu kutoka serikali ya DRC, wangepatikana watu kutoka serikali ya Rwanda, ili tukae chini kwa pamoja tuweze kuangalia wapi tunafeli, wapi kuna changamoto tuweke sawa. Nimeona juzi ndugu Tshisekedi, Mheshimiwa Tshisekedi, rais wa DRC, Alikuwa tayari kukaa chini na M23 kuweza kuzungumza nao kuweza kupata mustakabali na suluhu ya mgogoro unaoendelea. Na hivi ndo njia pekee ya kutatua tatizo. Kutatua tatizo lazima mkae parts zote ambazo kuna changamoto, mzungumze, tuone wapi tunaweza tukasort na twende mbele kama taifa.
Wakati mwingine Waswahili wanapenda zaidi kutegemea muda, kwamba muda ndo mwamuzi mzuri. Hebu tutoe na muda kweli kuona kwamba haya yanayozungumzwa katika ulingo wa kisiasa, hasa wanasiasa wanapokuwa wanatoa hotuba na yanayokwenda kujiri katika meza ya majadiliano, je, vinaoana? Lakini wakati tunasubiri hayo yaoane, Bwana Khalidi, wewe umekwisha kuvuka mipaka takriban yote katika ukanda huu, na mipaka hii kuna ambayo wamewekeza kweli kweli katika miundombinu ambayo inasaidia, na miundombinu hii mingi haitumiki kwa zaidi hata angalau 35%. Nazungumzia kwa sababu ya mizozo hii. Je, unadhani ni hasara ambayo mataifa haya yanaingia kila siku kwa sababu one stop border post ambazo zimejengwa katika mataifa haya yote sasa hivi nyingi zimefungwa?
Ni hasara kubwa sana. Mimi ninafurahi na ninasikia faraja nikitembelea kwa mfano One Stop Border iliyopo pale Kasumulu mkoani Mbeya, ambayo ni boda ya sisi Tanzania na Malawi. Ninafurahi kuona how busy the border is. Ninafurahi nikiona One Stop Border ya Tunduma, yani kati ya Tanzania na Zambia, jinsi gani ilivyokuwa busy. Lakini ninasikitika sana, unaenda kuangalia One Stop Border nyingine within EAC unakuta haifanyi kazi inavyotakiwa. Haifanyi kazi kwa sababu gani? Kwa sababu ya hizi conflicts za kila siku ambazo tunazo. Kwa hiyo lazima tukae chini tuangalie jinsi gani tunaweza tukatatua. Tuna barabara nzuri sana Tanzania. Unatoka Tanzania unanyoosha moja kwa moja Dodoma, unapandisha mpaka juu wilayani Ngara, unavuka boda nzuri kabisa, safi salama ya pale kuingia Rwanda. Inaitwa, excuse me, nimesahau kidogo.
Mpaka wa wapi?
Inaitwaje hii ya Ngara hii?
Ngara, Rusumo.
Yes, Rusumo. Unaona how smooth is. Nilipita hii boda last year, ni rahisi, unaona magari, unaona movement of people, unaona trade kwa macho yako kabisa. Hata mtoto mdogo akiangalia anaona ile ni biashara. Ninatamani hivyo hivyo nione kati ya boda ya Rwanda na DRC. Natamani nione hivyo hivyo kati ya boda ya Rwanda na Uganda. Kama unakumbuka miaka michache nyuma boda ya Rwanda na Uganda ilikuwa na changamoto, ilifungwa. Kama unakumbuka kuna boda hii hapa ya Burundi na Rwanda ilikuwa na changamoto kuna miaka kadhaa, watu ikawa inabidi wazunguke, washuke mpaka chini huku wapitie Kigoma, waje kupita Rusumo waingie Rwanda. Kwa hiyo hivi sio vitu tunavyotakiwa tuishi kama hata Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, hivi sio tunavyotakiwa kuishi kama wana SADC. Lazima tupate solution ya moja kwa moja na inawezekana. It begins with you and me.
Nafikiri ni wakati mwafaka kwa sisi kujua kwamba inaanza na sisi, inaanza na mimi na wewe, kama ambavyo wanazungumzia Khalid kwamba si suala la kuwasubiria wanaoamua tu, uamuzi unaanzia kwetu sisi kwa sababu tuna mchango pia. Lakini katika hili, ndani ya dakika 7 ambazo nimebaki nazo, nina uhakika wanaofuatilia kipindi hiki wangependa kujua maoni unataka kuyasukuma kwa nani zaidi, nani asikilize, kwa sababu lazima tuwe na muda wa kujua aliyekuwa ndani ya studio alikuja na mtazamo wake, lakini kuna ambao wamewachia angalau homework kwamba wakae wakitafakari, kwa sababu si ndio fursa yako hii. Wengine watakuja kuandika katika maoni yao katika mitandao ya kijamii baada ya kuziona video hizi. Labda unamwambia nani nini ili tuweze kupata tuweze kupata amani ya kudumu katika ukanda huu, hasa tukizungumzia kwamba mataifa yote yanataka kuwa na amani, wasuluhisho wamekwisha kupatikana.
Kunradhi. Bwana Emmanuel, kwa mtazamo wangu, jukumu kubwa la kupata hii suluhu ni la viongozi wetu. Ambapo viongozi wetu wote cha kwanza lazima wakuwe na nia ya kutupatia suluhu, na suluhu yetu ni amani, hakuna lingine.
Tunataka tu amani. Kwa hivyo ukipata kiongozi ako tayari kukaa chini na mwenzake, waongee, wapate suluhu, si wote tutafurahi. Na utapata maisha ya watu wote itaendelea mbele. Ndugu yangu, watu wanaumia sana sana sana, wanabiashara. Niko na watu wametoa mizigo Nairobi, Dar es Salaam, haezi ikaingia Kongo, haezi ikaingia fasi nyingine. Kwa hivyo wito mkubwa ni kwa viongozi wetu kutoka Rwanda, kutoka Kongo, kutoka Burundi, ile uhasama uende chini, watu wakae chini, wasikilizane. Sababu kitu ni moja, tuko East Africa, hatuhami, tupo hapa hapa, tusikilizane, tung'ang'anie hapa hapa.
Kung'ang'ana,
Wakati mipaka inafungua, wakati hakuna zogo, tunafanya biashara, kila mtu anapata lake, analea watoto, maisha inasonga mbele. Kwa hivyo mi kwangu nawaachia viongozi wetu, marais wetu wakae chini, wakubali wakae chini, wasikilizane, tupate suluhu.
Tupate suluhu. Khalidi, Hosea anasema yeye kwamba hakuna namna nyingine, tutang'ang'ania hapa hapa katika ukanda, na kung'ang'ania kwetu ni inamaanisha kwamba hauwezi ukamchagua jirani. Haitakuja kutokea hata siku moja kumchagua jirani unaishi naye, labda jirani kwenye nyumba inawezekana, lakini kwa mataifa ndo mipaka hiyo imeshakatwa na majirani ndo hawa. Nafikiri wewe pia una mtazamo wako kama ujumbe wa mwisho kwa wanaofuatilia kipindi hiki.
Naam, naomba niungane na jirani yangu Bwana Hosea, nikubaliane na alichokiongea, yuko sahihi. Kikubwa sisi tunataka amani, amani, amani. We want peace. Sisi Mungu akipenda, mwezi wa 10 mwaka huu tunaingia kwenye general elections, kwenye uchaguzi mkuu. Sasa kama majirani wetu wana instability, itatuia hata sisi kufanya uchaguzi wa uhuru na haki, kwa sababu hata sisi tutakuwa tuna uoga. Kwa hiyo tunaomba tu tushikamane wote, ndugu yangu wa Kenya, ndugu zangu wa Rwanda, ndugu zangu wa DRC, ndugu zangu wa Burundi, ndugu zangu wa Somalia, ndugu zangu wote wa ukanda wa Afrika ya Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Naomba tushikamane, tuwe na amani, tuweze kusukuma gurudumu la maendeleo ya nchi zetu mbele. Hatuwezi kuendelea kuwa wategemezi, hatuwezi kuendelea kuwa ombaomba kwa ambao tunawaita mabeberu, hatuwezi. Kwa hiyo tushikamane, tuweze kutatua changamoto zetu wenyewe za kikanda, tuweze kupendana na mambo yaweze kuwa sawa. Asante sana na niwatakie jioni njema hapo Kigali. Nikukaribishe sana Dar es Salaam, kuna joto kali sasa hivi almost 40 degrees Celsius. Hosea karibu Dar es Salaam, Ima karibu Dar es Salaam.
Nashukuru sana Bwana Khalidi, na nashukuru sana kwa mchango wako kwa siku hii ya leo, kwa sababu mchango wako ulikuwa unahitajika sana ili tuweze kuwa na kipindi bora, na kipindi hiki na wakati kwa moja kati ya vipindi ambavyo ni bora kabisa, vipindi ambavyo vinazungumzia amani, na wewe umetoa mchango mkubwa sana katika swala hili, na kushukuru sana, na uendelee kuwa na amani hapo ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hilo joto ni mshike mshike tu kidogo, lakini mmekwisha kuzoea nyinyi hali ya joto joto.
Shukrani sana, shukrani sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki DRC, Mungu ibariki Rwanda, Mungu ibariki Kenya, Mungu ibariki Jumuiya ya Afrika ya Mashariki.
Nakushukuru sana Bwana Khalidi kwa mchango wako, na Bwana Hosea, mimi nakushukuru sana kwa sababu mchango wako umekuwa tunu hasa katika kipindi hiki, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiona lugha inayotumika ni Kinyarwanda. Tumekuwa tumeanzisha kipindi hiki ili tuweze kufika mbali zaidi, na kama unavyoona tumeanza kuvuka mipaka, tunaweza kuongea moja kwa moja na waliopo Tanzania na wapo wanamsikiliza, na watu wengi sana Bwana Khalid ndani ya Dar es Salaam ambao walikuwa wanafuatilia kipindi hiki, na wewe najua baada ya kukupa linki nafikiri kuna Wakenya wengi tu wanafuatilia na ndugu zako ambao wamekwisha kuwatengeneza hapa ndani ya Rwanda, kwa sababu miaka 5 si michache. Nashukuru sana kwa mchango wako katika kipindi hiki.
Asante sana Bwana Emmanuel, asante sana kwa mwaliko na venye umesema nzuri sana. Wana East Africa, lugha yetu ni Kiswahili. Kwa hivyo sisi tunasema Kiswahili kitukuzwe. Kwa RTV jambo la muhimu sana kuleta hii kipindi ambacho kwa Kiswahili, na venye tu mwenzangu amesema kutoka Tanzania, nahitaji tu kitu moja: amani, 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 na vitu vyote zitakuwa sawa.
Amani kwako wewe Bwana Hosea, amani kwake Bwana Khalid ambaye amekuwa mchango mkubwa sana katika kipindi hiki. Mimi nina mengi sana ya kukutakia, lakini amani ngoja tuichukulie kama neno kuu, kwa sababu kwetu sisi ndani ya Kigali sasa hivi ni usiku, ndani ya jiji la Dar es Salaam ambapo alipokuwa Khalid ni usiku wa saa 5 sasa hivi kwao, sisi hapa ni saa 4. Nyumbani ambapo anakotoka Hosea ni saa 5 pia, kwa sababu ni Afrika Mashariki. Ni nyakati za kwenda kulala. Na kutakia usiku mwema wewe ambaye unafuatilia kipindi hiki ukiwa mahali ulipo ni usiku, na nakutakia kazi njema wewe ambaye unafuatilia kipindi hiki ikiwa kwako ni mchana na ni wakati wa shughuli, kwa sababu biashara asubuhi, mahesabu jioni, na uhakika kwamba utakuja kufanikiwa, kwa sababu kupitia sara na bidii mafanikio yanapatikana, na kupitia kipindi hiki unapata ujumbe na taarifa murwa kabisa ambazo zimeandaliwa kwa ajili yako. Kwa hiyo mimi nakukaribisha kwamba mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho cha Dira Yetu. Ninaitwa Ruziga Emmanuel Masantura na hii ni RTV.